Ya kwamba sisi tunataka tuseme asante na kushukuru Raila Amolo Odinga kwa kupambana kutaka kuwa mwenyekiti wa African Union. Mimi nataka niseme Africa Union lost the best. It is Kenya who lost. It is not Raila who lost. I want to repeat what I said in Senate. Nataka nishukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kusimama kidete. Aliweza kwenda raundi 7 ambayo watu wengi hawezi enda sound hiyo raundi 7 na hiyo miaka ya Raila Odinga. Wengine wanaenda 1 minute na 59 seconds wanazama. Ya pili, nataka nishukuru Rais William Ruto kwa sababu walipambana na Raila 2022. Wakati Raila alisema atakuwa chairman African Union, William Ruto hakuona Raila kama mpinzani wake. Alimuona kama ndugu, alimuona kama mzee wa heshima na aliona kama Mkenya mwenzake. Na rais akasimama na Raila Odinga kwa hali vyovyote mpaka kumfanyia campaign na kumpigia kura. Nataka nishukuru Rais William Ruto kwa sababu William Ruto amepigia Raila kura mara mbili. Alimpigia 2007 na akampigia 2025. Na that is the magnanimity ambaye tunataka tushukuru Rais William Ruto. Sasa tumeenda broad based, serikali ya muungano wa taifa. Tunataka sasa baba arudi. Mimi nimesema hiyo report ya NADCO lazima ikuwe fully implemented. Tunataka kiti ya baba ya executive ya prime minister akuje arudi ile kiti yake ya prime minister aendelee na kazi yake. Hata magari yake ya prime minister na bendera bado iko, ofisi bado iko, arudi kwa hiyo ofisi ya prime minister aendelee, asaidie Rais William Ruto to deliver for the betterment of this country. Si namna hiyo? Na hata tunaposhughulikia kuimplement the NADCO report, na mimi najua sheria, I know there is constitutional amendment under Article 256 and 257, either legislative or parliamentary initiative or popular initiative. Sisi tuta ensure the NADCO report is fully implemented. Na hiyo NADCO report wananchi mjue na Wakenya pia tumeweka ofisi ya official opposition leader. Hatutaki watu wa opposition ukipoteza kura unaenda mazishi na matanga na birthday party na baby shower unaenda kupigia sisi kelele. Tunataka wakuje bunge. So we are going to create the office official opposition leader. Na mimi nataka niambie Kalonzo 27 apiganie hiyo kiti ya official opposition leader. Wajackoyah, ule rafiki yetu Wajackoyah aingie hapo. Sijui nani aingie hapo. So that we have official opposition leader. Si ni namna hiyo? Ndio aweze kufanya oversight ya serikali kwa bunge, waingie National Assembly na Senate. Ndio hata wao wakuwe na ofisi wawache kutupigia kelele. Si wale walishindwa pia wakuwe upinzani, wapewe kazi ya kufanya upinzani. Ndio wa check the government of the day. Si ni namna hiyo? So na saa ile tunangojea. Saa ile tunangojea hii ya mambo ya NADCO. Raila anaweza kuja kuwa prime cabinet secretary for the time being. Ndio apewe ofisi pale, apatange maneno, asaidiane na rais kwenda mbele. Si ni namna hiyo? Si huyo mzee amefanya kazi mzuri? Si ametetea hii Kenya kwa muda? Si hata hiyo umri yake imetosha apewe kiti ya kutupatia mawaidha kama taifa? So akuja akuwe prime cabinet secretary, akalie hiyo kiti, wakae na rais na viongozi wengine, tuende Kenya ambaye ni ya maendeleo. Si ni namna hiyo? So wananchi tunakubali.